Wanayo maumivu ndani ya mioyo yao, wanao uchungu kwa kuondokewa na ndugu na mtoto, lakini wewe uliye ya faraja Bwana ukawafariji mioyo yao. Bwana ukawape kusahau na ukawape kuzihesabu siku zao, ya kwamba kuna wakati na wao utafika, na wao itakuwa ni kama hivi ambavyo ameondoka Eric. Bwana nakuinua na kubariki na kutukuza. Pokea sifa, tukufu na heshima. Tuko mezani pako kwa ajili ya kula na kunywa, kaonekane ukitulisha. Roho Mtakatifu karibu, uliye mwalimu, ukatufundishe. Fungua sikio la kila aliyeko mahali hapa likapate kusikia neno lako Bwana, kwa mamlaka ulionipa na kwenda kinyume na kila mpango wa ibilisi shetani, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nikifunga kazi zote za ibilisi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninawavua wakuu wa giza ili nguvu zao kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naisimamisha ratiba yako Mungu na mpango wako ndio ukapate kuteleza kuanzia sasa. Katika jina lako takatifu naomba nikiamini, amen.
Amen.
Niseme kuwapa pole Eric, leo hatunaye, ameshaondoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuliobaki nao hapa ni mwili wa Eric, ambapo maisha yake aliyoishi hapa duniani hayo ndiyo yanayompa mtu nafasi ya kukaa kunako ule mkono wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unapoishi katika dunia hii, jua kwamba kuna siku ya kufa. Je, utaondoka ondokaje? Kunako mkono wa Mungu au vinginevyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ndio la kuangalia, maana tunapoishi hapa duniani tupo kwa ajili ya kusudi la Mungu na mpango wa Mungu. Kusudi la Mungu likishatimia kwako kwa maisha hapa duniani, haangalii una malengo gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haangalii una biashara gani, haangalii una utajiri kiasi gani, haangalii una malengo yepi, haangalii unataka kufikia wapi, anakuondoa ili wakati Mungu anakufanikisha na ratiba yake inatimia wapi? Kwako. Maana yake unapopitisha mpango wako huo ukaendana na Mungu, maana yake ratiba ya Mungu utaijua pia juu ya maisha yako. Hata siku ya kuondoka utajua. Hawakuondoka hivi hivi, walijulishwa kwamba muda wao umekwisha, sasa wanatakiwa wafanyeje? Waondoke. Na ndio maana uliona wengi wao waliotimiza kusudi la Mungu walikuwa na ratiba ya kuelekeza wale wanaowaacha. Mungu hampeleki mtu mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uchaguzi ni wa kwako. Sasa tusifarijiane kwa maneno, twende sawa sana nini na neno la Mungu. Mungu anataka nini? Nikisoma neno kutoka katika kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza na ule mstari wa 21, neno la Mungu linasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa maana kuishi kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Historia fupi. Kuzaliwa. Marehemu Eric Ncheye Fidelis alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 1983 hospitali ya mkoa wa Shinyanga. Elimu. Marehemu Eric alijiunga na elimu ya shule ya msingi Uhuru kuanzia mwaka 1990 mpaka 1997. Alifanikiwa kujiunga na shule ya sekondari Kituli mkoani Shinyanga. Pia marehemu alijiunga na elimu ya juu mwaka 2004 katika chuo cha utalii Tropical Center Institute Limited kilichopo Arusha. Marehemu Eric alijishughulisha na shughuli ndogo ndogo hadi hapo umauti ulipomkuta kwa ajali ya gari. Marehemu Eric amefariki tarehe 1 mwezi wa 4 Mwaka 2023. Ameacha mtoto mmoja wa kike aitwaye Lucy Eriki Ncheye. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Wakishaaga makaburini moja kwa moja.
Kwa damu ya kondoo yule milele tonane, tonane bandarini penzi yale je kwake tukifikiria kutofarakana milele bandarini kule tonane, tonane milele, tonane, tonane bandarini kule, oh, twende mbele, twende mbele kwa jina lake, oh, ataje, ataje Mwokozi yule, atatukaribisha kwake, tutawale, tutawale naye milele. Oh mama, tuonane, tuonane milele. Oh, tuonane, tuonane bandarini kule. Leo tuonane, tuonane milele, tuonane. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Nitamjua, nitamjua kwa alama za mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Kwa kuzidi kuona mkono wako na ukuu wako kwetu. Ni wewe ambaye umetulinda katika safari yetu hii ya kuweza kufika mahali hapa ambapo uliandaa nyumba ya mpendwa wako Eric, mahali ambapo mwili wake utakwenda kuyarudia mavumbi ya
Kama wewe, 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 Baba, kuna mwingine kama wewe, kama wewe, Nalipotea katika dhambi, na tena nikawa mtumwa wa shetani. Potea katika dhambi, na tena nikawa mtumwa wa shetani. Mungu ni pendo, yeye Bwana, yeye kanipa kuwa huru. Akaja Yesu, akaja Yesu kunikomboa, yeye Bwana, yeye kanipa kuwa huru. Nisikilizeni, namtumikia, na tena namsifu yeye siku zote. Nisikilizeni, sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu, na tena Mungu ni pendo.
Hii ni nani ya pale, kipande cha pale. Kweli anaweza kupata na mawasiliano.
Tena usiniache gizani Bwana, msaada wako haleluya. Usiniache gizani Bwana, wako haukomi, ni peke yangu kaa nami.
Bwana wetu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya mama mzazi wa marehemu pamoja na ndugu wote, tunapenda kutoa shukurani kwa wote wafuatao. Kwanza tunatoa shukurani kwa polisi ambao baada ya kugongwa waliweza kuchukua ule mwili na kuweza kupeleka Msonganzila. Na vile vile tunapenda kuwashukuru wafanyakazi wa Msonganzila kwa kuweza kutunza huo mwili hapo hospitalini. Na tatu, tunapenda kuwashukuru wachungaji kwa kuweza kuongoza ibada ya siku ya leo. Tunasema asanteni sana. Na nne, tunapenda kuwashukuru majirani wote wa Bwana na Bibi Gwajima Matusela. Na mwisho tunaomba kuwashukuru wale wote waliofika kuungana na sisi kwa ajili ya kuja kumweka marehemu kwenye nyumba yake ya milele. Na mwisho kabisa, hatutakuwa na tanga ndugu, shughuli zote zimeishia hapa. Tunasema asanteni sana na tunawatakia safari njema ya kurudi majumbani. Asanteni sana.